Homoni za kiume kushuka, hamu inapotea.
Okay, kumbe. Eh. Mhm.
Wewe ukiwa na madeni au ukipatwa na jambo ambalo linakufrustrate unapata hamu.
Ah, unalala.
Yeah.
Mm.
Na yenyewe kule nako ukilala wewe huku moods na kule inalala. Yaani mwili una saikolojia yake automatic.
Mhm.
Ikishaona tu huu mwili haupo okay na yenyewe ina upo stressed.
Unalala.
Kwa hiyo ukienda ukilishughulikia lile chanzo cha tatizo hasa ni kipi, unarudi unakuwa sawa.
Mm. Kwa hiyo unaweza ukala, hasa ni vyakula gani vinaofanya mtu anashindwa kuperform au anashindwa kusimamisha kama ipasavyo?
Vyakula
Au kwa wanawake pia ni nini au ni vyakula gani vinavyowafanya washindwe kuwa na hamu au na ute kwao pia?
kwa wanawake au tuanzie kwa wanaume.
Mm. Mm.
Wanaume vyakula ambavyo vinawasaidia hasa ni hizi nafaka nuts tunaita hizi.
Mm. Mhm.
Hizi karanga, korosho, mbegu za maboga zinakuwa zina content inaitwa hizi zinc supplements, I mean zinc, magnesium na calcium ambayo inaenda kusaidia ule uzalishaji wa hormone kuwa sawa.
Mm. Okay. Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini mwisho wa siku hizi zote tunazosema zinki sijui nini zinakuwa stored kwenye mifupa. Ndio maana nasisitiza tena, huwezi ukawa na afya nzuri ya uzazi ikiwa mifupa iko disturbed.
Mm. Iko. Ah.
Umeelewa hapo eh?
Mm.
Ehe, mifupa ukiimarisha huku, kuna wale ambao wanakula zile poda.
Mm. Mm.
Si unajua wale wanatengeneza body kwa kula. Haendi gym lakini anatumia tu zile poda.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Pale unakuwa unatwanga maji kwenye kisima na wengi wao unakuta performance ziko chini. Wadada ni mashuhuda.
Ehe.
Kuna watu ni bodybuilder wazuri lakini performance wanashindwa na hawa slim boys.
Ehe.
Kwa sababu hajafanya ile nutrient inayotakiwa. Ukifanya mazoezi unafanya ile misuli inakuwa inafanya blood supply inakuwa vizuri.
Mhm. Okay.
Blood supply ikiwa vizuri inafika kwenye uume, kwa sababu haya yote tunayotaka ni ili kuipush blood iende kwenye uume vizuri inavyotakiwa, usimame uweze kuperform na kudumu.
Mm. Mhm. Okay. Kwa hiyo unasema kinachofanya okay, pia na kwa mwanamke.
Vyakula hatujamaliza kwa wanaume, yale hizo ulezi, hizi uji wa ulezi nao ni mzuri kwa wanaume, mafuta ya samaki.
Mm. Mhm. Mhm. Ni kwa sababu wewe pengine mazingira hujayakuta, lakini dokta, kuna watu wana shida na PID huko nje, na hiyo inatokana na mtu na harufu. Yaani kuna siku hapa tuliongea kuhusu harufu lakini bana, kuna watu walinitafuta, nadhani wengine pia ni hasa watoto wa kike. Ulisema kuna mtu ambaye hawezi kujua kama kananuka.
Ananuka yeye binafsi.
Kuna watu hawajui mzee. Yaani kuna mdada alitafuta mzuri kabisa, yani huwezi ukamwamini, yaani huwezi kuona kama anaweza kuwa changamoto hiyo. Alivyokuwa nje unasema ah, mashallah. Akasema mimi mbona mimi sijisikii kabisa kama kuna harufu, lakini mtu wangu alipata bahati, mtu wake akamwambia kama kuna harufu naisikia.
Analalamika.
Unasikia? Akasema mimi mtu wangu yani ameniambia kwamba mimi kuna tukiwa kwenye tendo kuna harufu anasikia. Je, inakuwaje hiyo? Inakuwa ni mambo ya giza au vipi?
Hakuna giza hapo. Hakuna giza. Alafu wadada sijajua ni kwa sababu wameona ni mdada. Sikupokea simu nyingi za wadada.
Mhm.
Japo najua wanapitia hizo changamoto.
Mhm.
Alafu sasa madhara ya PID kwamba wataichekea.
Mm. Mm.
PID ndo namba moja inayopelekea kwenye ugumba.
Mhm.
Yaani hizi infertility, PID inachangia sana.
Mm.
Lakini pia unajikuta huenjoy tendo, unamkera mwenzako, lakini na wewe pia kwa sababu PID inaambatana na maumivu makali chini ya kitovu, hauenjoy ukishiriki, inaenda kuvuruga hormones, zinakuwa period haziko sawa.
Mm. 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 Mhm.
Zinaenda na kurudi, lakini pia ukiacha inaendelea kuwa inakusumbua.
Aya, kabla hapo kuna point ambayo nilikuwa nimeseti huku sijauliza vizuri, ile pointi ya mfumo wa vyakula, turudi hapo.
Ndio. Kwenye mfumo wa vyakula.
Maana nilikuwa niko busy hapa kidogo nikashindwa kufocus kwenye maswali yako, maana kuna vitu ambavyo lazima nikuulize hapo.
Aya,
Tuanzie pale kwenye mtu anaamka asubuhi hasimamishi, sawa?
Ndio.
Na kuna wanaume wengi kabisa, ukiweka hivyo nakuwa sisikii, weka hivyo ili nikusikie na wakuone kule kwenye kamera.
Aya, Kuna wanaume wengi kabisa.
Kuna wanaume wengi asubuhi unaweza kumgusa kitu kimelala kabisa, na wengi asubuhi huwa inakuwa kitu kama yani hawasimami, sio lazima kufanya, lakini ile kawaida mwanaume asimame inatokana na nini? Na Umekula vitu vingi sana usiku ndio vikafanya asubuhi usiwe kama watu wengine ama vipi?
Uchovu, sometimes uchovu, mawazo, lakini pia mfumo mbaya wa chakula.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua kwa nini tunasema uimarishe ulaji wako?
Mm.
Unavyokula vizuri, chakula kinaenda kinafyonzwa vizuri, kila kitu kinaenda sehemu yake husika.
Mhm. Mhm. Okay.
Ehe. Sasa wewe ulaji wako ni mbovu. Zile nutrients zinazohitajika kwa ajili ya kwenda kuboost kila ufanyaji kazi, kama nilivyosema kwenye mwili kila system inategemeana.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Sasa ushakula ovyo, umeenda umevuruga.
Mm. Mm.
Umevuruga pale, kinachopelekea ni nini? Pengine umekula kitu ambacho ni kichochezi kuzalisha maasidi ama ina disturb vidonda vya tumbo.
Okay.
Wenye vidonda vya tumbo nao nimepokea wengi, nayo hiyo ni changamoto kubwa inayochochea pia kukosa nguvu za kiume.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Inavyo disturb, wengi wao wanakuwa na maumivu makali tumboni, kiungulia, wanapata ile heartburn kwa sababu ya acid kuzidi.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakuja anakuambia mimi kuhema nashindwa dokta, nisaidie.
Okay.
Hivi mtu anashindwa hata kuhema, ataweza kusimamisha afanye?
Mm.
Hata hisia zinakata.
Hata hisia zinakata. Mm.
Kwa hiyo unakuta ule mmeng'enyo wa chakula unavyokuwa mbovu, chakula kimeingia hakiwezi kufanyika, mtu una vidonda vya tumbo, umepata michubuko yani kwenye tumbo, asidi inavyoenda kuchoma ndio ile kitu kinaitwa stress hormone inazalishwa.
Mhm. Mm. Mm. Kwa hiyo asidi pia inahusika kwenye nani? Kivipi?
Tumbo kujaa gesi.
Ehe, hapo fafanua vizuri maana kuna wengine hawajui nini hii asidi.
Yaani kwanza vidonda vya tumbo vinavyotokea ni kwamba ile asidi imemwagwa kwenye tumbo, inakuta tumbo labda hakuna chakula au hakuna chakula strong cha kuipambana na ile acid.
Eh. Mm. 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 Mm.
Acid inaenda kuchoma zile kuta za tumbo.
Mhm.
Inavyopata michubuko sasa zile kuta na asidi imemwagwa, ndo unasikia maumivu kama kuna waka moto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe. Unavyosikia pale maumivu kama kuna waka moto, kuna namna mwili, tumbo linajidefense, mwili unatengeneza gesi sasa.
Mm. Mm.
Wengi wao wanakuja wananiambia, dokta, mimi nataka kuperform lakini nikishawaza tu nina jamba mwanzo mwisho, mwanaume hamu yote inanikata kwa gesi kuzidi.
Mm. Mm.
Lakini chanzo chote unakuta ni huku nini, kwenye vidonda vya tumbo, uzalishaji wa huyo mdudu wa H pylori kutokana na yale mazingira yamesha haribika ya tumbo.
Mm. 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 Mm.
Chakula kinaenda, pengine nako ulaji wako ulikuwa mbaya, chakula hakijameng'enywa kama kinavyohitajika kwa sababu ule ulinzi wa pale tumboni umeshakuwa affected.
Mm. Mm.
Kinakuja tena nako huku kinakwama, kutoka kinakuwa ni kigumu.
Mm.
Watu wanalalamika pia kuhusu bawasiri.
Mhm.
Sasa haya maumivu yote una disturb mwili, inaenda kuzalisha hiyo hormone ambayo ni stress hormone inayoshusha uzalishaji wa hormone za kiume.
Mm. Mm. Okay.
Mwisho wa siku pale mtu amekuwa amevurugwa, hamu anakosa, uwezo wa kusimama unakosekana.
Mhm.